Asubuhi Amani atachelewa shule. Amani, Amani mwanangu, naomba uamke ujiandae uende shule, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Hivi mtoto ameamka kweli? Amani, Amani mwanangu, hebu amka uende shule, utachelewa.
Mm.
Lakini kwanza nataka unioshee vyombo, sawa?
Mm.
Unioshee vyombo ndio uende shule.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Labda mimi siwezi kitu chochote. Mama.
Mwanangu.
Hiki hapa.
Mungu wangu, we mtoto, ndio umeosha vyombo hivyo? Unategemea nimpelekee baba yako vyombo vichafu kama hivi? Mwanangu, shuleni hauwezi, nyumbani kuosha vyombo hauwezi. Unaweza nini mwanangu, unaweza nini? Hebu kaoge uende shule, nitaosha mwenyewe.
Kwa kweli mimi siwezi kitu chochote.
Halo.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, last session tulijifunza nini? Aya, tukae kwanza. Last session tulijifunza nini? Magazi juto. Tulisema mama manake nini? Ehe.
Mabano.
Ga tukasemaje? Ehe.
Gawanya.
Ehe, zi tulisemaje? Ehe.
Zidisha.
Na juu. What about toa, Amani? Nini maana ya toa?
To. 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 To.
Tumejifunza last session.
To. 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 To.
Amani, toa manake nini?
Yes. To. Maembe. Maembe.
Manake maembe.
Ajui.
Toa manake maembe.
Ajui. Ajui.
Toa manake maembe.
Mwabwabwa huyo.
Acha kupiga kelele kabisa. Toa manake nini?
Kichomaji huyo.
Toa manake nini? Eh? Hivi mimi ninavyokuwa nawafundisha hapa mnakuwa akili zenu mmepeleka wapi?
Sijui mwalimu. Mama.
Eti ma ni nini manake sasa? Na katoka mwenzako kusema mama manake nini? Eh?
Speaker.
Speaker manake ma. Nani alisema ma hapa? Ma tukasemaje?
Mabano.
Mabano. Wewe unaniambia speaker. Speaker, what does it mean? Mmeniboa sana. Next session tutakutana. Nikitoka hapa unifuate ofisini.
Samahani mwalimu.
Mwanangu, twende zetu, twende zetu mwanangu. Asa wewe fanya usafi pale, mimi nafanya hapa, okay?
Sawa mama. Mama,
Abe mwanangu.
nimeona bango limeandikwa mwaka wa ushawishi. Mwaka wa ushawishi ni nini mama?
Hii hapo ni theme ya kanisa letu. Wanasema kwamba ni mwaka wa ushawishi. Ushawishi ni nini? Ushawishi ni kile kitendo cha mtu kumfanya mtu avutiwe kufanya vile ambavyo mtu anafanya, aidha ni kimaneno au kwa matendo. Umeelewa?
Ndio mama. Mama, kwani kuna ushawishi mbaya na ushawishi mzuri?
Kuna ushawishi mbaya na ushawishi mzuri.
Kwani ukoje?
Ushawishi mbaya pale unapomvuta mtu kufanya mambo ambayo Mungu hapendi, ambapo ni labda uvivu, kufanya vitu ambavyo labda kutukana hivyo. Lakini ushawishi mzuri ni kama unaposaidia kanisani, unafanya kazi kwa bidii, unasali, unaomba, unasoma Biblia. Umeelewa mwanangu?
Ndio mama. Mama, nitawezaje kuwa na ushawishi wakati mimi bado ni mdogo?
Hapana, usiseme kwamba wewe ni mdogo. Wewe sio mdogo. Neno la Bwana linasema ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata Mungu alimwambia Yeremia kwamba usiseme kwamba wewe ni mdogo na asiogope. Umeelewa?
Ndio mama.
Haya, Tuendelee. Tufanye haraka haraka tuondoke.
Sawa. Sawa. Kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto.
Amen.
Mnaendeleaje?
Vizuri.
Sawa, tunaenda kuanza kipindi chetu. Lakini kabla tujaanza, naomba mnikumbushe wiki iliyopita tulijifunza nini tulipokuja kanisani. Ehe.
Upendo wa Mungu.
Upendo wa Mungu. Tulivyosoma kuna mstari wa Biblia ambao niliwaambia, si ndio? Nani anaukumbuka?
Yohana 3:16.
Sawa. Tumpigie makofi kwanza, amepatia kitabu. Ehe. Hiyo Yohana 3:16 ilikuwa inasemaje?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Tumpigie makofi, amepatia. Tumpigie makofi. Sawa, nataka mkaka wa kurudia huo mstari tena ili nijue kama mmemsikia. Ehe, Amani? Amani, naomba rudie nisikie.
Ha?
Amani. Rudia Yohana 3:16 inasemaje?
Yohana 3:3-16.
Unaweza, eh? Yes.
Yohana 3, Yohana 3.
Yohana 3:16 Amani. Amani ametoka kuisema mwenzako sasa hivi hapa. Ah, Amani.
Hapo
Ajui Mabwabwa huyo.
Basi. Acheni. Hamtaki kumwambia hivyo mwenzenu, sawa? Hapa kanisani hautaki kumzomea mwenzako hata kama hajui kitu, sawa? Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana eh?
Ndio.
Amani, wiki ijayo nikiingia darasani kitu cha kwanza kabisa nitakuuliza huo mstari ukausome, sawa?
Ndio.
Sawa. Leo tuna habari njema, sawa? Wiki ijayo tutaenda kuhubiri Injili kwa watoto ambao hawaji kanisani huko nje, sawa? Hakikisha unakuja na Biblia yako, vaa upendeze, sawa? Tumeelewana?
Ndio.
Aya, twendeni.
Sawa. Da. Yaani mimi kanisani siwezi, shuleni ndo siwezi, nyumbani ndo kabisa. Walimu ananisema, mama mwenyewe ndo ananisema, bado kidogo tu angenika mikofi. Da. Labda mimi kweli mimi siwezi kitu chochote yani. Kuhubiri yenyewe hata siwezi. Hivi hiyo Jumapili itakayokuja mimi nitafanyaje? Ah, bora tu nibaki nyumbani niangalie TV. Maana kuhubiri yenyewe kazi za kina Wadelanga, Makalabo, Pastor Musa. Yaani mimi hata siwezi kitu chochote yani. Ah. Sasa ngoja niweke mpango. Mama akiniambia tu, nenda kanisani. Kama unaenda vile, unakatiza kushoto pale uwanjani. Dakika 10 unarudi nyumbani. Ila mama atakuwa ameloki mlango. Basi naishia hiyo siku nzima nabaki huko huko uwanjani. Nafunga magoli hayo. Alafu baada hapo naenda kwa rafiki yangu, naenda kula msosi. Tena kasema alikuwa anakula nini? Pilau maharage mchuzi mixi. Ila ndo hivyo basi tu.
Amani, Amani, una nini leo? Mbona unawaza sana?
Ndo hivyo tu. Siwezi kitu chochote yani. Mpaka watu anizibue, anifinye finye. Sijui anataka nini yani. Da. Ndo hivyo tu.
Amani. Kwa nini unasema hivyo?
Sasa nimekwambia hapa mimi siwezi kitu chochote. Yaani mimi siwezi kitu chochote bana. Hata kuosha vyombo.
Usiseme hivyo Amani, wewe unaweza.
Mimi.
Ndio. Unakumbuka hata kanisani tulifundishwa unaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Hui, kuweza tena? Kuweza tena, mambo gani hayo? Haya bana.
Endelea.
Unaweza?
Mimi naweza.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo mimi Jumapili ijayo mimi hapa ndo niende pale nitaje mstari. Yule mwalimu yule nikitaja mstari tu ataweza kuniambia mimi naenda kuongoza. Haku. Ehe.
Usiseme hivyo Amani. Useme neno la Mungu pia uwasikilize walimu. Ndio.
Okay. Hivi tunaweza kuomba?
Ndio.
Hivi kwanza kuomba ndo nini?
Mungu anasikia maombi ya watu wote.
Sawa, tuombe.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba msaidie Amani awe na ushawishi ndani yake katika jina la Yesu, amena.
Amen.
Amani, usisahau kusoma neno la Mungu, sawa? Kwa heri.
Kwa mimi nienda nyumbani sasa nikapitie pitie. Haya. Okay.
I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind.
Kumbe mimi naweza. Sawa, ngoja niombe.
I know there is peace within your presence.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako e Bwana.
I speak Jesus.
Bwana, naomba ukanisaidie Bwana. Naomba Bwana ukaniwezeshe katika vitu vyangu e Bwana. Kila roho ambazo zinanifuatilia mbele yangu, nyuma yangu, kulia kwangu, kushoto kwangu zishindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
I just want to speak the name of Jesus
Mimi ninaweza, mimi ninaweza, mimi
every dark
Amani,
ninaweza, mimi ninaweza, mimi
addiction starts
Amani,
ninaweza katika jina la Yesu.
Amani,
Naam.
usiseme mimi ni mtoto, kwa maana nitakapokutuma utaenda, na neno nitakalo kuamuru utasema. Usiogope mwanangu, maana niko pamoja nawe.
Okay. Ngoja niendelee kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mimi ninaweza, mimi ninaweza, mimi ninaweza, mimi sio mdogo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na nitafanya vitu vyote kwa ushindi katika jina la Yesu.
Haleluya.
Sasa hivi saa 6. Ngoja nilale. Sasa hivi saa ngapi? Saa 10, okay. Nifagie.
Amekuja tu.
Ishafagiwa. Ngoja nioshe vyombo. Oya, kinang'aa. Ngoja nipitie pitie. Okay. Sasa hivi saa 12:15. Ngoja nimuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili umeniamsha salama Bwana ninapoenda shule. Naomba ukanitangulie katika jina la Yesu Kristo, damu yako ikanifunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Odi.
Mwanangu umeamka? Yaani leo nimechelewa kuamka leo. Alafu kweli, jiandae uende shule, ila kwanza usisahau kuosha vyombo, sawa?
Tayari mama.
Leo umeosha vyombo bila kuambiwa? Hebu tena ukanionyesha hivyo vyombo ulivyoviosha.
Hivi hapa.
Mungu wangu, vyombo vinang'aa leo. Aya mwanangu, nenda shule, sawa?
Haya, bye mama, mimi naenda shule.
Bye mwanangu, shule njema, ukasome, sawa? Asante Yesu, umembadilisha mwanangu. Mwanangu amebadilika, amekuwa mtoto mzuri. Kweli Mungu anaweza kubadilisha watu.
Shikamoni wanafunzi.
Shikamoo.
Kwa mpaka niseme
Hapana.
Hapana.
shikamoni, itikieni sasa. Hadi kuitikia hamwezi.
Shikamoo mwalimu.
Kaeni chini.
Asante.
Sawa.
Asante.
Nilisema last session kwamba nikifika nitaanza kuwauliza maswali. Sitamani kuanza na Amani. Naomba aanze mwingine, maana itawezekana akanitoa katika mudi. Au Amani, utawezekana ukanijibu leo maswali?
Ndio.
Sawa, niambie magazi juto maana yake nini?
Magazi juto. Ma, mabano. Ga, gawanya. Zi, zidisha. Juu, jumlisha. To, toa.
Ga tumesemaje?
Gawanya.
Juu,
jumlisha.
Nani kamfundisha Amani?
Hatujui.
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 Sawa, tumpigeni makofi Amani. Sawa, mmemwona Amani. Kwa Amani inamaanisha anasoma. Amani ni mtoto mzuri sana. Nawaambiaga na nyie, naomba muige mfano wa Amani. Amani ni mtoto mzuri. Wao mwanangu Amani, njoo. Njoo Amani.
Vipi leo?
Amani huyo.
Na next week tuna mitihani. Sasa naona humu ndani ya msomi, naona Amani peke yake ndo anasoma. Next week tuna mitihani. Please over please, mtu atakapopata chini ya D, mimi na yeye. Sawa. Sasa leo tutasoma zidisha, mkapitie kuhusu zidisha, gawanya, mkajifunze vizuri, sawa? Kipindi hichi mjiandae na mitihani, alafu next week kipindi kama hichi tutakuwa tunafanya mtihani, sawa?
Sawa.
Sawa. Hongera Amani.
Asante.
Ciao.
Watoto.
Mwalimu. Shikamoo mwalimu.
Baba, mjambo?
Hatujambo. Shikamoo.
Asante.
Sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi tuna furaha? Sawa. Leo ndo ile siku yetu. Lakini kabla tujaenda huko kwanza, Amani nilikuachia kazi kipindi kilichopita, si ndio?
Ndio.
Si ndio Amani?
Ndio.
Si ndio Amani?
Ndio.
Ehe, naomba usimame uniambie kazi niliyokuachia na yani
Yohana 3:16.
Ndio nilikuachia ndio kaiseme, ukaikariri. Ehe, lete vitu.
Nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwaminie kamwe asipotee bali awe na uzima, uzima wa milele.
Hivi ni nyie tu mmesikia kama mimi au ni sijasikia vizuri?
Tumesikia kama wewe.
Tumesikia wote?
Ndio.
Hebu tumpigie makofi kwanza.
Anajua.
Nyie jamani.
Anajua.
Anajua?
Haiwezekani.
Inawezekana, sawa?
Ndio.
Sasa leo ndo ile siku, sawa? Ndio ile Wangapi tunakuja na Biblia zetu mkononi?
Ndio. Siku.
Ziko wapi Biblia? Tunyoshe Biblia juu. Sawa. Sawa, sawa. Amani, Biblia iko wapi?
Hii hapa.
Sasa, haya, kaa. Leo ndo ile siku ambayo tulisema tutaenda kuhubiri, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ndio.
Sawa. Amani, una chochote ambacho unatamani kutushirikisha kuhusu hiyo siri ya kushika mstari?
Ndio, sorry.
Maana yake ilikuwa ni ngumu.
Ndio.
Sawa, karibu.
Wanafunzi wenzangu, mimi nilikuwa sijui kitu chochote. Nyumbani kuosha vyombo siwezi. Nikiosha vyombo, yani mimi nikiwa naosha vyombo, mama nakiona kisafi mimi, ila mama nakiona kama kimejaza na matope yani. Kufagia naona kama sebule inang'aa, ila mama anaona kama isiki nini, mbona jalala la uchafu. Lakini baada ya kumwomba Mungu, kusema kwamba mimi naweza, mimi sio mdogo, ndio hivyo kuwa na ujasiri kama Daudi, kusikia sauti ya Mungu kama Samueli, nimebadilika sasa.
Tunaona Amani.
Kwa napenda kuwashauri wenzangu kwamba msiogope. Nyie sio wadogo, sio watoto. Mnaweza kufanya vitu vingi ambavyo vinaweza kujenga utukufu wa Mungu.
Amen, Amani. Tupige makofi, tupige makofi Amani.
Haleluya.
Amani.
Haleluya.
Aya, naomba sasa tusimame tuende huko tukashawishi hao wanafunzi, tuwafanye watu kuwa
Haleluya.
Sawa sawa.
wanafunzi, si ndio?
Ndio.
Sawa. 1, 2, 3.
Tutakuwa chachu ya mabadiliko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Igizo letu limetufundisha kwamba watoto wakiweza kuelimishwa kwamba na kuambiwa kwamba wanaweza, basi ndivyo hivyo hivyo wataweza kutia juhudi katika kufanya mambo yao, na Mungu akiwa pamoja naye kupitia maombi na neno lake, wanaweza kufanya mambo makubwa, hata yale ambayo mwanzoni tulikuwa tunaona kama hawawezi. Yesu asifiwe sana.